Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mpanda, Mheshimiwa Katibu wa wilaya ya Mlele, Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu mlioko mahali hapa, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee ambavyo tumekutana siku ya leo kujadili mustakabali wa taifa letu, nikimaanisha ndani ya chama chetu tukiwa na uchaguzi tarehe 21 mwezi huu wa kwanza. Naomba nianze kwa kujitambulisha majina yangu. Naitwa Richard Elias Mponeja, katibu wa Chadema wilaya ya Mpanda. Tumepata mgeni, mwenyekiti wa jimbo la Sumbawanga mjini, amekuja kuunganika na sisi kujadili namna gani tunakwenda kushiriki uchaguzi, tunaenda kushirikiana kuleta taswira mpya ya chama chetu ngazi ya taifa ili kuonesha mwelekeo mpya hasa tunapoenda kupanga na kutengeneza harakati za kwenda kuchukua dola 2025. Idadi ya wajumbe ambao walitakiwa kuwepo hapa ni wajumbe 21 ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, lakini wajumbe waliofika hapa ni wajumbe 13. Wajumbe wa 4 tumepata udhuru kwa sababu mbalimbali ambazo zimewakuta za kifamilia na mambo mengine ya kiuchumi. Kati ya wajumbe ambao tuliwapa taarifa na tulikuwa tumekubaliana kukutana nao ni wawili tu ambao hatuna taarifa nao kwa nini hawajakuja kwenye kikao hiki. Sasa kwa nini sisi tupo hapa? Tupo hapa kama taasisi, tupo hapa kama wawakilishi wa wanachama wengi walioko nje, ikiwa na maana zaidi ya watu milioni 2 wanaoishi mkoa wa Katavi. Sisi wajumbe 21 ni wawakilishi na sauti zao. Sasa tumekuja kujadili kwa pamoja ili twende tuyapeleke mawazo yao mkutano mkuu na tukaamue kile wanachokitamani wao, sisi tukifanye kwa faida ya chama chetu. Na baada ya kuwa na mjadala wa muda mrefu, mazungumzo ya muda mrefu na kusikiliza hoja ya kila mjumbe, yapo mambo tumekubaliana, yapo mambo tutakwenda kuyasimamia na kuyatekeleza siku ya uchaguzi tarehe 21 mwezi huu wa kwanza. Mambo hayo ni kumpata mwenyekiti mpya wa chama chetu, mwenyekiti ambaye ataenda kuonesha njia mpya tofauti na njia nyingine ambazo tumezizoea kulingana na mfumo wa kisiasa unaoendelea katika taifa letu. Sasa nisiwe muongeaji sana kwa sababu hapa kuna mwenyekiti wa wilaya. Naomba nimkaribishe mwenyekiti, atajitambulisha kwa majina yake na nafasi alionayo. Yeye atatoa tamko la pamoja la nini tumekubaliana wakati tukiendelea na mazungumzo yetu kwenye kikao chetu hapa. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukaribishe ili utoe tamko la kile tulichokubaliana kwa ajili ya uchaguzi mkuu ndani ya chama chetu. Karibu sana.
Makamanda Peoples, Chadema. Awali ya yote ni mtangulize Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye imempendeza kutukusanya mahali hapa kama viongozi wa taasisi, yani taasisi ya chama cha siasa ambacho ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Niwashukuru viongozi waliokusanyika mahali hapa ambao ni viongozi wa mkoa wetu mzima wa Katavi. Kama alivyokwisha kuwataja kwa majina au kwa idadi katibu wangu wa wilaya, tumekusanyika hapa kwa makusudi ya kutengeneza mustakabali wa chama chetu taifa, tukiwa kama wajumbe wapiga kura wa mkutano mkuu ambao tunatarajia kufanya uchaguzi tarehe 21 mwezi huu wa kwanza 2025 kama katiba yetu ya chama inavyosema. Niombe nijitambulishe kwa majina yangu. Kwa majina ninaitwa Harrison Elimwema Mariki, ni mwenyekiti wa wilaya hii ya Mpanda mjini yenye majimbo mawili ya uchaguzi ambayo ni jimbo la Nsimbo pamoja na jimbo la Mpanda mjini. Kikao hiki kimeongozwa na wajumbe wote wa mkutano mkuu wa taifa, na lengo kubwa ni namna ya kupanga au kuratibu jinsi ya kupata mwenyekiti wetu wa kuongoza chama hiki, kwa sababu mwenyekiti tuliye naye muda wake umeenda kufikia mwisho. Wanaoomba nafasi hii ya wenyekiti wa taifa ni viongozi wetu makini sana ambao kimsingi wameliongoza taifa hili au chama hiki kwa umahiri mkubwa sana. Mwenyekiti wetu mkuu ndugu Freeman Aikaeli Mbowe na makamu wake Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa walioifanya mpaka hapa walipofika. Wamefanya mambo makubwa sana, mengi sana mazuri, lakini sisi kama binadamu hapakosekani kasoro ndogo ndogo, lakini tunaendelea kuzirekebisha. Kikao hiki tumeongea mambo mengi sana kuhusu namna ya kupata uongozi na namna ya kuimarisha chama chetu ili kiweze kuendelea kusonga mbele. Makubaliano au tamko la kikao hiki ambacho tumekaa dharura, tumekubaliana kwa ujumla wetu, na sio kukubaliana, ni hamu yetu. Kwa kuwa mzee wetu Mbowe ametuongoza vizuri sana kwa hekima nyingi na busara nyingi, tumekubaliana kwanza, kimsingi asibezwe, aheshimiwe na aendelee kuwa mshauri na mlezi wa chama chetu. Maazimio tumekubaliana kwamba makamu mwenyekiti wetu ambaye ndiye anaenda kutoka madarakani, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ndiye tunatarajia au tunamuomba Mungu awawezeshe wapiga kura wote wa taifa hili waweze kumpa kura nyingi kwa hekima na busara alizonazo, elimu yake na jinsi anavyofuata utaratibu wa sheria na katiba. Kwa kipindi hiki anafaa kuwa mwenyekiti wetu wa chama hiki. Baada ya makubaliano hayo, hili ni azimio letu pamoja, na tulikuwa na hamu, tungetamani sana liwe ni azimio la kitaifa, lakini kwa kuwa uchunguzi tuliofanya, taifa hili asilimia kubwa walio wanachama, wasiokuwa wanachama, wote kwa ujumla wao wana hamu sana na ndugu yetu Tundu Antipas Lissu. Kwa kauli hii ni shauri sehemu nyingine kote ambako wanachama wetu wapo na wanahitaji maendeleo na tuweze kutekeleza lile lengo letu la kuingia Ikulu, waungane nasi tukamchague ndugu yetu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mheshimiwa mwenyekiti wetu Mbowe, mzee mwenye busara sana, ifike mahali siku ya uchaguzi kwenye hotuba yake anaweza akatangaza kuondoa jina lake na taifa na dunia itaona ni baba wa namna gani. Asanteni sana.
Makamanda peoples.
Power.
Kwa Kwa jina naitwa Matthew Athman Kaombwe, mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Katavi na nimehudhuria hiki kikao cha wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo mimi ni mpiga kura. Kwa niaba ya wenyeviti wa majimbo tumekubaliana kimsingi tumuunge mkono mgombea wa nafasi ya mwenyekiti taifa, makamu wetu Tundu Lissu. Why? Ni kwa sababu ya dhamira yake na nia yake ya kushika dola. Yeye hana kitu kingine ambacho anakitaka ni kushika dola. Maanake Chama cha Mapinduzi kilipofikia si chama cha kuanza kubembelezana bembelezana, na siasa za Mheshimiwa Tundu Lissu tunazijua ni zile siasa ambazo zinahitaji ulazimishaji ili tuweze kupata ile mifumo itakayotuwezesha kushika dola. Kwa hiyo mi pamoja na wajumbe wote wa mkutano mkuu tunamuunga mkono Lissu kwa nia yake hiyo ya kushika dola na sio ile ya kubembelezana ambayo tumekuwa nayo miaka yote, ambayo mheshimiwa mwenyekiti ambaye amefanya kazi nzuri Msaboe tunamshukuru, anaweza tu kama alivyosema mwenyekiti wetu wa wilaya, anaweza tu akaresign ili kupisha nguvu mpya ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Francisco Silvester Misigaro, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mpanda vijijini au wilaya ya Mpanda. Ni wilaya yenye jimbo moja la kiuchaguzi, wilaya ya Tanganyika. Tumekusanyika hapa kama walivyozungumza mwenyekiti wa wilaya ya Mpanda, ambapo ndipo ambapo mwenyekiti mwenyeji sehemu ambayo tumefanyia kikao chetu cha tathmini kuelekea kwenye uchaguzi wa viongozi wa kitaifa. Kama alivyozungumza kwamba maazimio yetu baada ya kutafakari kwa kina dhidi ya wagombea wetu ambao wameonyesha nia ya kuhitaji uwenyekiti wa Chadema Taifa, kwa pamoja nami naridhia, kwa pamoja tumekubaliana kwenda na jina la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kulingana na aina ya siasa ambazo zipo nchini kwetu Tanzania. Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye amemaliza muda wake, ambaye tunaenda kufanya uchaguzi tarehe 21, kafanya kazi kubwa sana. Kaijenga taasisi ya Chadema mpaka imekuwa taasisi kubwa kuliko hata taasisi ya Chama cha Mapinduzi ambayo iko madarakani. Lakini hatua tuliyofikia ni hatua sasa ya kutoka kwenye ujenzi na kwenda kushika dola, kitu ambacho Mheshimiwa Freeman Mbowe inaonekana amekosa mbinu za kwenda kushika dola. Kwa hiyo tunahitaji kupata kiongozi mwingine ambaye anaweza akatutoa hapa na kwenda kuhakikisha tunaingia Ikulu. Kama ilivyo, unaweza ukawa mchezaji mzuri kwenye timu lakini ukawa sio mtaalamu wa upigaji wa penalty. Mheshimiwa Freeman Mbowe amekuwa mchezaji mzuri sana, lakini imefika hatua ya upigaji wa penalty inaonekana sio mtaalamu sana kwenye upigaji wa penalty. Kwa hiyo tunahitaji mtaalamu wa upigaji wa penalty, ambapo baada ya kutafakari tumeona aina ya siasa ya Mheshimiwa Tundu Lissu ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kapiga penalty, ambaye anaweza katuletea ushindi na hatimaye kushika nchi. Baada ya hapo
Kwa majina naitwa Deus Josephat Kamoja, katibu wa Chadema wilaya ya Mlele, wilaya yenye majimbo mawili yenye wapiga kura 6, pamoja na wilaya ina maana ina wapiga kura 8. Kama mjumbe, nafikiri mwenyekiti wetu ambao ameongoza mjadala huu ametoa tamko kwa niaba ya watu sisi sote tuliopo hapa. Nasi kwa kumuunga mkono tamko lake kama katibu wa wilaya ya Mlele, kwa niaba ya wajumbe wangu, sisi tumekubaliana na tunasema tamko alilotoa mwenyekiti kwa niaba yetu ni tamko halali, na kwa kumthibitisha mwenyekiti wetu ambao ametoa tamko kwamba wilaya yangu ina wajumbe, ina wapiga kura 8, na katika kura 8 kura zote 8 zinakwenda kwa Lissu, hakuna kura moja hata inayopotea. Sasa kwa sababu mwenyekiti kashatoa tamko kwa niaba yetu, mimi kwa kuongezea tu kwamba mwenyekiti amesema angetamani kumuona Freeman Mbowe siku ya tarehe 21 analiondoa jina lake, lakini pia na sisi kwa kuongezea kama wilaya ya Mlele, hajachelewa mpaka saizi. Hata saizi mchakato bado unaendelea. Yawezekana hata kabla ya usaili akitafakari na kuona haya matamko kwamba tunamuomba, na kwa kutambua umuhimu wake wa kazi alizozifanya ndani ya Chadema, sisi tunamuomba hata kesho tunatamani tu aliondoe jina lake ili kutuwezesha uchaguzi kuwa wa huru na wa haki, na kuona kwamba na sisi tunatamani, tuna hamu na kumuona Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anakuwa mwenyekiti na anaongoza chama chetu. Kwa hiyo msimamo huu ni msimamo ambao tunakwenda nao mpaka tarehe 21.
Lakini wapiga kura hapo wagombea kwa watatu, kuna mwingine anaitwa Odero, hatujambeza pia, ni mwanachama ambaye pia anatamani kuona anathubutu kuongoza chama chetu. Naye pia tunamshauri kwamba muda bado na vyeo ni vingi, anaweza kaona, kwa sababu nafasi ambazo zinahitajika ndani ya Chadema na ndani ya kwenye ngazi ya taifa ni nyingi, naye anaweza kaona akatafuta nafasi nyingine. Lakini kwa sasa sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu taifa kutoka mkoa wa Katavi, kwa pamoja kura yetu na nia yetu ni kuona mwenyekiti wetu ni Antipas Tundu Lissu. Twende kwenye mtazamo wa maono mengine mapya. Asanteni sana.
Makamanda Peoples. Kwa majina anaitwa Johnson Nyahuro, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu mkoa wa Katavi tumekubaliana kwenye kikao hiki cha pamoja kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa mjumbe wa mkutano mkuu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa kwa awamu hii. Kwa hiyo tunamuunga mkono. Tunamuunga mkono kwa maana ya kudumisha demokrasia. Chama chetu ni chama cha demokrasia, hivyo hatuna budi kuidumisha demokrasia ndani ya chama na ndani ya nchi. Hivyo tunaomba wananchi wote ambao ni wapiga kura waweze kutuunga mkono ili tuweze kumchagua kwa kura nyingi za ndio. Tunaomba tufanye hivyo, wakati ni huu, hatujachelewa. Asanteni sana.
Peoples. Kwa majina naitwa Hamisa Korongo Mongomongo, ni mjumbe mkutano mkuu taifa baraza la wazee. Ndugu zangu, tarehe 21 tunapaswa kufanya kitu cha uhakika. Mimi nimeona wakati nimegombea uwenyekiti wa serikali za mitaa, ni miongoni mwanamke ambaye alitikisa mtaa wa Nsemlwa. Nilishinda mtaa ule, lakini kwenda kutangazwa ilishindikana kwa sababu kulikuwa hakuna mipango. Naamini sio kwamba Aikaeli Mbowe alishindwa, lakini hakuwa na mipango thabiti. Mipango ile leo hii mimi ningekuwa ni mwenyekiti wa mtaa. Sasa basi, tunaomba kura ziende kwa Tundu Antipas Lissu, maana yeye ni mwenyekiti kwanza mjasiri. Kwa tukio nililofanyiwa kwenye kituo cha kupiga kura wakati tunafanya hitimisho, hadi wasimamizi wa uchaguzi wanapiga magoti na kutetemeka nisichukue fomu ya kukata rufaa. Ujasiri wa Tundu Lissu ungenijaa nikapata na watu zaidi, lazima ningetangazwa. Kama ni risasi zingetandikwa. Ninaomba Watanzania wote tarehe 21, wanawake, wanaume, vijana, wazee, tukampe Tundu Antipas Lissu kura kuwa mwenyekiti wa chama taifa, ili tufute yale machungu yaliyotukuta kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tufanye mabadiliko. Tuna uwezo wa kupata kata nyingi sasa, hatujachelewa. Twende tukaunge mkono kasi ya Antipas Lissu ikatunyanyue, ikarudishe Chadema. Mkoa wa Katavi ulikuwa ni wa moto, tukaambukize na mikoa mingine. Naomba kura kwa Tundu Antipas Lissu. Asante.
Makamanda Peoples. Chadema. Ndugu mwandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, nimepewa fursa ya kuzungumza maneno machache kuelekea kwenye uchaguzi wa chama chetu, kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa majina naitwa Festo Amon Mgombero, ni mwana Chadema. Nimehudhuria kwenye kikao hichi cha wajumbe wa baraza kuu na vile vile wajumbe wa mkutano mkuu. Nimewasikiliza vizuri, wamejadiliana kwa pamoja, wakasema au tukawashauri na tukashauriana wote kwa pamoja kama chama, kwa maana taifa linahitaji kiongozi mwenye kaliba ipi, si mwingine ni Tundu Antipas Mughwai mwana wa Lissu, ndiye mwenye nia njema ya kututoa hapa tulipo tuweze kusogea mbele zaidi. Mwenyekiti anayemaliza muda wake Freeman Aikaeli Mbowe ni kiongozi wetu Tunampenda, tunamshukuru sana alipotutoa na hapa tulipofika. Sasa tunahitaji kusonga mbele. Amefanya mambo mazuri mazuri sana ya kujivunia kwake, lakini ili awe na sifa zaidi ya hizi, anahitaji kupisha watu wengine wenye fikra mpya na wenye mawazo mapya waweze kufanya vizuri zaidi ya kile alichokifanya yeye, ili mwisho wa siku aweze kukumbukwa daima kwenye chama chetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Peoples Chadema, asanteni sana.
Peoples. Mimi kwa jina naitwa John Matongo, katibu baraza la wazee mkoa wa Katavi. Kwa niaba ya wazee wa baraza kwa niaba ya wazee baraza ya mkoa wa Katavi, nasema ubatizo wa maji umefikia mwisho. Sasa tunahitaji ubatizo wa moto. Maana kama ni kuongozwa, Chadema imeongozwa toka miaka yote hiyo, halina jipya. Sasa mimi kwa niaba ya wazee tunahitaji jipya, na hakuna mwingine ambaye anaweza akaleta jipya zaidi ya Tundu Lissu. Kwa hiyo tunasema wajumbe wote wa Tanzania nzima, mlale mkifikiri, mkiwaza, mkibinuka, mkilala, lakini mkiamka, Tundu Lissu ndio hiyo habari ya mjini.